Habari kubwa asubuhi hii tunaambiwa kwamba waziri wa ulinzi wa Israeli anasema Irani itajipata ikiwa kama Gaza na Lebanoni. Waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant alionya Irani kuwa ikiwa Jamhuri ya Kiislamu inataka kuidhuru Israeli huenda ikaathirika sawa na Gaza au Beiruti. Kwa upande mwingine, kamanda wa jeshi la wanamaji la IRGC alisema kwamba tumeandaa mazingira ya kukabiliana na adui wetu. Akizungumzia shambulio hilo hivi karibuni la makombora dhidi ya Israeli, Bwana Gallant alisema Irani ililenga vituo viwili vya kijeshi la anga la Israeli, lakini wa Irani hawakuharibu zana zetu za kijeshi la anga. Hakuna ndege ambayo imeharibiwa na hakuna kikosi cha anga kilichoelemezwa na mashambulio hayo. Yeyote anayefikiria kujaribu kudhuru na kutuzuia kuchukua hatua anapaswa kuangalia kile ambacho tumekifanya huko Gaza pamoja na Beiruti. Katika siku zilizopita, baada ya shambulio la pili la moja kwa moja dhidi ya Israeli ambalo Irani iliita kama ni kulipiza kisasi, hali ya wasiwasi wa vita ilizuka na kuongezeka zaidi. Waziri Mkuu wa Israeli amelitaja shambulizi la hivi majuzi moja ya mashambulio makubwa zaidi ya makombora ballistic katika historia na kusema kuwa Irani italipa gharama zake. Irani inasema kuwa shambulio la pili la moja kwa moja dhidi ya Israeli lilikuwa ni kujibu mauaji ya Ismail Haniyeh, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamasi mjini Tehrani, pamoja na mauaji ya Hassani, katibu mkuu wa Hezbollah nchini Lebanoni, pamoja na Brigedia Jenerali Abbasi, mmoja wa makamanda wakuu wa jeshi la Irani huko Hadia Beiruti. Kamanda wa jeshi la wanamaji la jeshi la walinzi la mapinduzi ya Kiislamu nchini Irani amesema kwamba mipango tofauti imeandaliwa kwa ajili ya Netanyahu kucheza na moto. Kamanda huyo amekiambia kituo cha habari cha Irani kwa lugha ya Kiarabu kwamba sima kwamba tunaonya maadui au adui ikiwa anataka kucheza na moto katika eneo hilo watachukuliwa hatua madhubuti. Wakati huo huo, kiongozi huyo amesema kwamba ikiwa maslahi yetu ya kitaifa ya Kiislamu hayataathiriwa, anakuambia kwamba hatutaonyesha hisia yoyote. Kamanda huyo wa jeshi la wanamaji la Irani alisisitiza kwamba kikosi hicho kinajitayarisha kwa hali yoyote. Moja ya kesi hizi ni Netanyahu kucheza na moto na kuwasha moto wake, na hata tumeandaa mafunzo tofauti kwa hilo. Waziri wa mafuta wa Irani pia alizuru katika kisiwa kutembelea vituo vya mafuta na kukutana na kamanda katika kitengo cha 4 cha jeshi la wanamaji la Iran. Katika mkutano huo, waziri wa mafuta wa Irani alimsifu Mohamed Hosles kwa kudumisha usalama pamoja na majukwaa ya Pars Kusini. Wanasema kitengo cha 4 cha jeshi la wanamaji la Irani kinawajibika kwa ulinzi pamoja na usalama katika eneo muhimu, ikiwa ni pamoja na majukwaa ya mafuta ya Pars Kusini pamoja na vifaa vya pwani. Kisiwa cha Hagi ndicho kituo kikuu kabisa cha mauzo cha mafuta nchini Irani, na wakati wa vita vya miaka 8 vya Irani pamoja na Iraki vililengwa mara kwa mara na jeshi la wanahewa la Iraki. Frank Gardner, mwandishi katika masuala ya usalama wa BBC, anasema kuwa ulipuaji wa bomu mjini Hani utakuwa ni mgumu kwa sababu ndege za Israeli zitalazimika kupita katika anga ya nchi za Kiarabu au kupitia rasi nzima ya Arabic, jambo ambalo zinahitaji kujazwa mafuta. Safari ya Bwana Peres katika kisiwa hicho imefanyika huku kukiwa na uvumi kuhusu uwezekano wa Israeli kushambulia vituo vya mafuta vya Irani. Ali Fahadi, naibu waziri katika jeshi la Irani, alionya siku mbili zilizopita kwamba iwapo Israeli itafanya makosa, anasema tutayalenga vyanzo vyote vya nishati, mitambo ya nishati pamoja na mitambo yote ya kusafisha gesi pamoja na utawala huo. Irani ni nchi kubwa na ina vituo vingi vya kiuchumi, wakati Israeli ina mitambo mitatu tu ya kuzalisha umeme, mitambo kadhaa ya kusafisha mafuta. Tunaweza kulenga hayo yote kwa wakati mmoja. Kiongozi huyo alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo katika chumba cha vita wakati Irani iliposhambulia Israeli wiki ya jana.
Wakati ikipambana na Hamas huko Gaza, Israeli imeapa kulinda mpaka wake wa kaskazini mwa Lebanoni ili kuruhusu makumi ya maelfu ya Israeli ambao wamekoseshwa makazi kutokana na mashambulizi ya kuvuka mpaka ya Hezbollah warudi nyumbani. Hamas pamoja na Hezbollah zote zimeahidi kuendelea kupambana na Israeli. Na jana Jumanne, naibu kiongozi wa Hezbollah Kasim alisema kundi hilo litahakikisha Waisraeli hawawezi kurudi kaskazini, huku akisisitiza kuwa nguvu yao bado iko pale pale. Nataka kuhakikishia kuwa uwezo wetu ni mzuri na kile adui anachokisema kuhusu uwezo wetu kuathiriwa ni njozi tu, alisema Kasim katika hotuba ambayo ilirushwa kwa njia ya televisheni. Kasim pia amesema kuwa kundi hilo linaunga mkono juhudi za spika wa bunge wa Lebanoni kupata usitishaji vita bila kutoa maelezo zaidi juu ya masharti yoyote kutoka kwa Hezbollah. Israeli ilianzisha wimbi la mashambulizi dhidi ya ngome za Hezbollah Septemba 23 na kuwaua watu wasiopungua 1100 na kulazimisha zaidi ya milioni 1 kukimbia. Mashambulizi ya Israeli yamelenga zaidi maeneo ya ngome za Hezbollah kusini mashariki mwa Lebanoni pamoja na kusini mwa Beiruti. Wakati pwani ya kusini haikusazwa, onyo la hivi karibuni la Israeli kuwataka watu wahame linaashiria kwamba inapanua mashambulizi yake kuelekea kaskazini. Kwenye kituo cha Telegram, jeshi la Israeli limesema kwamba divisheni yake ya 146 ilianzisha operesheni ndogo za ndani na zenye malengo maalum dhidi ya shabaha pamoja na miundombinu ya Hezbollah kusini magharibi mwa Lebanoni, katika kile ambacho kinaweza kuwa ni pigo la karibu zaidi katika mfululizo wa mapigo makubwa kwa Hezbollah. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant amesema kwamba inaonekana mrithi wa kiongozi wa Hezbollah aliuawa, Saidi Hassan naye pia ameshauawa. Wanasema Hashim, afisa wa juu kabisa wa Hezbollah, alitarajiwa na wengi kabisa kumlisi Hassan, lakini hajasikika hadharani tangu mashambulizi ya Israeli mwishoni wa wiki iliyopita. Gallant amewaambia maafisa katika kamandi ya kaskazini ya jeshi la Israeli kupitia ujumbe mfupi katika video kwamba Hezbollah ni kundi lisilo na kiongozi na kwamba hakuna wa kufanya maamuzi wala kuchukua hatua. Hata hivyo, Kasimu anasema kwamba katika hotuba yake kuwa kundi hilo limeweza kuziba nafasi zote za makamanda wote waliouawa na kwamba uchaguzi wa katibu mkuu utatatizwa tu na unatatizwa tu kutokana na mashambulizi ya hapa na pale ambayo yanafanywa na jeshi la Israeli. Na mpenzi mtazamaji, wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba Hezbollah inasema kwamba ilivizia wanajeshi wa Israeli kwa vifaa vya kulipua usiku kucha katika kujibizana katika mji wa Brida karibu na mpaka wa Israeli, Lebanoni pamoja na mashariki pale. Vile vile Hezbollah inasema kwamba imerudisha nyuma vikosi takriban 80% vya Israeli ambao vilijaribu kuingia katika eneo la Borechi karibu na pwani ya magharibi mwa Lebanoni. Wakati huo huo, jeshi la Israeli limesema kwamba limenasa makombora mawili ambayo yamerushwa muda mfupi kabisa kutoka Lebanoni kuelekea katika maeneo ya Kameli kusini katika mji wa bandari wa Haifa. Ving'ola vya mashambulizi ya anga pia vimesikika katika mji wa Kaisarea ulioko katika pwani kati ya Haifa pamoja na Tel Aviv. Siku ya jana Jumanne, Israeli ilisema kwamba ilidungua roketi 180 zilizorushwa kutoka Lebanoni na baadhi katika maeneo kama 100 hivi yalilengwa katika eneo la Haifa. Wanasema mengi yalinaswa, lakini mengi yalifika katika vitongoji vya Kliva, Yavu pamoja na Morskini. Israeli kwa mara ya kwanza imekubali kabisa kushambuliwa na makombora yameweza kupenya mpaka kuingia katika baadhi ya miji ya Israeli, hasa Tel Aviv pamoja na mji wa Kiatati pamoja na Motkizi katika maeneo ya Israeli. Mpenzi mtazamaji.